Kutwa wana maambukizi ya virusi vya korona. Hili liko namna gani? Hassan Bumbuli hakusita kuliweka wazi.
Kwanza niseme kwamba katika hali ya kawaida ilibidi kama swala liko hivyo, Yanga ilibidi wapongezwe sana kwa kusitisha kambi kama swala liko hivyo, kwa sababu sijaona faida yoyote ya watu kushadadia swala wachezaji kupata COVID, kwa sababu huu ni ugonjwa na ugonjwa huu kama ambavyo inaonekana ni ugonjwa hatari hapa duniani. Ni ugonjwa ambao unampata kila mmoja na wakati wowote ule. Kwa hiyo sisi taarifa yetu ya klabu imejikita kuelezea kile kilichotokea, lakini kwa mitandao na nini watu wanataka kuchukulia labda kama ni swala la aibu mtu kupata COVID. Kwa hiyo tunawaambia tu wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga wajue kwamba huu ugonjwa upo dunia nzima na kuna wachezaji wengi mahiri kabisa duniani walikwishapata ugonjwa huu wakawekwa karantini, na hata juzi tu mchezaji wa Manchester United amechelewa kufika kambini kwa sababu Varane amechelewa kufika kambini kuripoti kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa COVID.
Naam.
Kwa hiyo isionekane kwamba ni jambo ambalo linatishia au jambo ambalo ni baya, kwa sababu zilivyopostiwa na watu ni kama vile ni jambo la aibu kwa Yanga kulipata. Ndio maana sisi tunasisitiza kwamba wachezaji wajilinde, mashabiki wanaposhiriki wiki ya mwananchi wavae barakoa kujilinda wao na kuwalinda wengine, lakini pia hata watakaokuja katika wiki ya mwananchi tunasisitiza wenye nafasi waweze kuchanja, lakini pia wanaokuja kushiriki waje wakiwa wamevaa barakoa ili kujilinda na kuwalinda watu wengine.
Kwa hiyo Bumbuli,
Kwa sisi klabu yetu imejikita hapo kwenye taarifa tuliyoisema kwamba ni hivyo, lakini hizo zinazoendelea mtandaoni sijui wamezipata wapi, lakini kwa clarification tuseme tu kwamba ugonjwa huo upo na tunatambua, na kwa kweli haikupaswa kushadadia na kuzusha taarifa tu ambazo zimezuka namna hiyo kwamba wachezaji ni hivi na hivi, ili ionekane labda ni jambo baya sana kulipata.
naam.
Kama wao wamepata kwa taarifa zao ambazo wamethibitisha kwamba zina ukweli na swala liko hivyo, basi ni vyema Yanga ingepewa support